Interestingly, of the 68 verses up to 14 is where blessings are enumerated. Baraka zimeelezewa mistari 14 tu. Then from 15 there is now the anticlimax, the disclaimer. Inapinduka, ni onyo wanapewa sasa. Then the rest up to 68 ni laana zinaelezewa. Wacha nikwambie, laana ni mbaya. Laana ikikufikia ni mbaya. Laana ikipata mama ni mbaya, ikipata mtu ni mbaya. Laana. Unaona mtu ni mwenye bidii anafanya, anajaribu kulinda anafanya, lakini haendi popote. So we must strive to break the curse. Na sasa tunaangalia mbinu za kuvunja laana. Njia ya kwanza ni kwamba baada ya kuokoka, kuoshwa na damu ya mwanakondoo, kunyweshwa Roho Mtakatifu, kuishi kwa Mungu. Hiyo ni hatua moja. Halafu hatua hizi zingine ziko hivi ya kwamba marrying and another taking a wife like the Israelites after the fall is a curse. This curse is broken through obeying the law as God told the Israelites. A curse spreads to the soil, plant and the fruit irrespective of the labor applied. In Haggai 1:6 and Micah 6:15, Mungu aliwaambia nyinyi, si nilikuwa nimewaambia mtii sheria yangu? Unajua njia ya kuvunja laana nimekuelezea: kuokolewa, kuoshwa na damu ya mwana-kondoo, kunyweshwa Roho Mtakatifu, halafu kutii Mungu. Sasa ukishakuwa kwa Mungu, ushavunja hizi laana, halafu utembee kwa kutii neno la Mungu. Kila kutii, kila kutii, kila kutimiza neno la Mungu, unazidi kuja. Wakaambiwa in the book of Haggai and the book of Haggai, ati mtapanda mlima, mtatia bidii, lakini mtavuna haba. Itakapofika kwa mikono, hata hiyo haba nitaipulizia iende hewani. Ndiyo Mungu alikuwa akiwaambia. Sema kwa hebu tutuambie, siku hizi hauambii mtu mwingine. Nataka tujiambie sisi wenyewe, mimi sijalaaniwa. Ai, hata si umevaa barakoa, mimi niko mbali na wewe. Sema mimi sijalaaniwa. Mimi sijalaaniwa. Niko na jina linalovunja laana. Niko na damu ya mwanakondoo. Wazee, sisikii sauti yenu. Haleluya. Si tunaamini hivi? Halafu sasa nikutembea katika utakatifu, utakatifu. Hakuna mtu ambaye unamwambia kwamba kuja sessions fulani uvunje laana. Mtu wa kujivunjia laana ni mimi na wewe. Tujivunjie laana, tusibomoa bomoe. Haleluya. Ukiitwa sessions fulani uambiwe kuna mahali utaenda zikavunjwe, kuna mafuta ya kununua, ati uvunje laana, mwambie hiyo ni fake. Damu na mafuta ya Roho Mtakatifu inatosha. Halafu nilitii neno la Mungu. Then tithing breaks the curse. Kile Mungu amenipatia, the book of Malachi 3:7 to 10. Mungu akawaambia nyinyi, ikawa sasa nimewaita, nimewatoa kule Persia. There is something against you. Mmekula tithe. Because tithe connects you to God. Ili jasho yako yote unamwambia Mungu, jasho hii ni wewe hata ulinipatia nguvu ili nitoke. Chochote nimepata ni chako. That tithing, that tithe. Nimeona siku hizi katika mtandao shetani anataka watu walaaniwe. Sikai bila kuwa na mtu ambaye anaelezea ya kwamba tithe is a miracle, tithe is in the mtandao. Halafu anajibiwa vikali na watu na nifurahia mimi sijibu kusema sana.